Naam, karibuni sana watazamaji wa PJ TV. Tunaendelea na masomo yetu ambayo tumekuwa nayo yakiendelea hapa kama series ya masomo kwa ajili ya wanafunzi wanaosoma certificates, wanafunzi wanaosoma diploma, wanafunzi wanaosoma bachelor degree na wanafunzi wanaoanza intermediate level ya CPA kwenye eneo la uchumi, kwa maana somo ambalo linasema kanuni za uchumi, kwa maana principle of economics. Lakini si tu kwa wanafunzi, pia kwa Watanzania wote na Waafrika wote ambao wanaweza wakawa wanafuatilia masomo haya, ni mahususi kabisa kwao na anaweza akawapa faida kubwa, hususan wafanyabiashara. Hakikisha una subscribe my channel PJ TV kwenye YouTube ili kuendelea kupata masomo mengi zaidi. Baada ya hapo, leo tunakwenda kusoma kitu kikubwa kimoja, tunasema inflation and unemployment, mfumuko ama kushuka kwa bei pamoja na tatizo la kutokuwa na ajira kwenye nchi zetu za Kiafrika na dunia nzima. Hili swala lipoje kwenye lengo ama kwenye mfumo wa kiuchumi? Tunapozungumza inflation and unemployment, hili swala lipoje? Kwa wanafunzi wa uchumi mtakuwa mnajua mtu akisema employment maana yake nini? Ni watu kukosa ajira. Lakini tunaposema inflation, hii ni situation ya rise of price level within an economy. Bei inakuwa inabadilika badilika kwenye soko ama kwenye uchumi, hii tunaita inflation. Sasa tatizo ni nini nchi za Kiafrika zinakumbwa na inflation, lakini pia na dunia nzima, na tatizo ni nini kwenye uchumi watu hawapati ajira? Sasa ndio hiki ambacho tunakwenda ukitazama leo. Lakini kwa nini watu wengi wamezagaa mtaani hawana ajira? Lakini pia kwa nini vijana wetu wanasoma wanakosa ajira? Leo tutakwenda kukitazama hiki kitu kwa ukubwa zaidi. Sasa kwa wanafunzi, you must pay attention because this concept it can appear to the final exam, and remember you have university exam. Kwa upande wa wale walioko vyuoni, lazima maswali haya yanapenda kuappear zaidi kwenye mitihani ya mwisho. Tuanze na concept ya kukosa ajira. The concept of unemployment, what does it mean? Mtu akisema unemployment maana yake nini? Tunasema unemployment is a situation whereby a person who is active to find a job does not able to get that job because the job is few. Unemployment ni kitendo cha mtu mwenye sifa, maarifa na skills na ujuzi wa jambo fulani alilolisomea anashindwa kupata kazi kwa sababu kazi ni chache. Hii ndio dhana nzima unemployment. The situation whereby a person who is inactive and have many skills, maybe it can be accountant, public sector and relationship, maybe it can be marketing, procurement and supply, maybe it can be a lawyer. Others specialize in business education. They have that much skills, but he lack employment because the job are very few in the available market. That is the concept of unemployment. Hii ndio maana halisi ya kukosa ajira. Sasa kukosa ajira huku kwa watu mnaosoma uhasibu na fedha, mnatakiwa kujua nchi yoyote duniani, kipimo cha kujua hii nchi imeendelea ama haijaendelea, tunapima the greatest level of economic in terms of unemployment opportunities. We measure the country development by using the monetary policy of unemployment. If you have a certain country, maybe in Africa, example of the best African country that at least they have minimum employment is the first one is Egypt, South Africa, and the most of African country like Nigeria, most of them there is a part, most of the people got employment. So the first factor to measure the country economics is the level of employment of a given country. So this is a preferred ways to be standard, to be measured for this implication of level of unemployment. So kwa wanafunzi mnatakiwa kujua. Kwa wanafunzi tunatakiwa kujua nchi yoyote duniani inapimwa ubora wake kwa kuangalia level ya ajira. Je, nchi hiyo ina ajira?
Inatoa ajira kwa watu wake. Hakuna nchi ambayo imedominate kwa kutoa ajira duniani kwa moja kwa moja. Even the European country, maybe British, Germans, French, not only that, even United States of America, USA, China or Japan. This is the most of the country which are very, very top on the level of economies. They implied on G20 country, but they did not provide 100% of employment to a citizen. This is the greatest measure. Kwa hiyo mtu akikuuliza swali, unapimaje uchumi wa nchi? Jambo la kwanza watu tunapima kwa kuangalia watu ambao hawajaajiriwa. Sasa kwa sababu kutokuajiriwa ndio tunapima nchi haina uwezo wa resources zake kuajiri wananchi. Twende tukaangalia aina za kukosa ajira. Ziko aina ngapi? Type of unemployment. In economic terms, kwenye uchumi tuna aina mbili kubwa za watu kukosa ajira. Tuna voluntary unemployment na involuntary unemployment. Ziko aina mbili kubwa za watu kukosa ajira. Ya kwanza tunasema ni voluntary unemployment. The second one was voluntary unemployment. Ziko za aina mbili, lakini kwenye hizi aina mbili sasa zimekwenda zimegawanyika kwa ndani zaidi, zimetuzalishia aina nne au mpaka tano za kukosa ajira, lakini tutaanza na hii ya kwanza ya voluntary unemployment. Voluntary unemployment hii maana yake nini? Kukosa kwa ajira kwa kupitia engo ya voluntary maana yake nini? Kwa Kiswahili sahihi tunasema kitendo cha mtu aliyesomea ujuzi, aidha ni engineer, ni mhasibu, labda ni mtu wa kilimo, anashindwa ama anaacha kufanya kazi wakati kazi sokoni zipo. Anaamua tu yeye asifanye kazi wakati kazi sokoni zipo. Hii aina tunaita voluntary unemployment. Yaani mtu anaamua kuchagua kwamba mimi sifanyi kazi, nimesoma ndio, ni engineer, ni mhasibu, mimi ni daktari. Anaamua kuto kuingia kwenye ajira wakati kwenye ajira soko lipo. Hii aina inaitwa voluntary employment. In the microeconomic terms, maybe you can say voluntary unemployment, this is occur where a person who have multiple skills, have qualified in different professions, choose not to work even there there is an availability of work in the market. The person who have multiple skills, specialized in medicine, maybe nursing, maybe in dental, maybe in eyes, but they are not able to work in that presence that there is a market work. Hii aina tunasema ni voluntary unemployment. Sasa hii aina ya kwanza voluntary unemployment inaelezwa hivyo, mtu anaamua kutokuingia kazini, mshahara upo, kazi zipo, lakini anaamua tu. Na nchi za Afrika kidogo hii aina ya pili watu hatuna sana, kwa sababu watu wengi wanatafuta kazi. In African country, voluntary unemployment does not prefer ways. Why? Because most of the African people, they search for job every day because the life was very difficult in Africa. People that not afford basic needs, shelter, clothes and foods. But on European country, voluntary unemployment was a part of that country because people that choose to work in a certain institution. Why? Because there is availability and the standard of life. Ya pili inaitwa involuntary unemployment. Involuntary unemployment. Involuntary unemployment here is a type of unemployment whereby people have multiple skills, not only multiple skills, have a lot of skills and qualified skills, and they got employed, they get professionals like teachers, nursing, maybe doctors, but they are able to work. In the market center, there is few work. Those people who have qualified in different professions, as I told you that there is teachers, maybe nursing, maybe doctors, pharmaceutical and so forth. But on the market center, there is no job. This is a so-called involuntary unemployment. Hii ni aina ya kukosa ajira ambako watu wanakuwa wako tayari wamesoma, wengine walimu, wengine unesi, wengine madaktari, wengine wahasibu, lakini wanakosa kazi kwa sababu kwenye mzunguko wa soko kazi hakuna. Mzunguko wa masoko kazi hakuna, sokoni kazi hazipo au makazi hazijitoshelezi. Example of this is now available in Tanzania. In Tanzania there is a lot of professional and profiled candidate, but the works was very small. Work was very minimal. This is an example for voluntary unemployment. Hii ni ya pili, lakini ya tatu inaitwa casual unemployment. Casual unemployment. Hii ni aina ya kukosa ajira ambako tatizo la watu wengi wanaokosa ajira ama ni aina ya kukosa ajira ambako kunakuwa kuna wafanyakazi wengi kuliko ajira zenyewe. Kunakuwa kuna wafanyakazi wengi kuliko ajira zenyewe. Hii inaitwa casual employment. The type of unemployment whereby people got professionals. They lack job because there is a greatest worker than job. Why? Because you can see now in teaching job in Tanzania, always the candidate who are produced at the university level, it is more than 1,000. But availability of workers, the number of workers came from university and their work are very different. So this is so-called casual employment. Hii ni aina ya watu kukosa ajira kwa maana ya kwamba wafanyakazi mnakuwa wengi, kazi ni chache. Hiyo inaitwa casual unemployment. Lakini ya nne inaitwa friction unemployment. Friction unemployment hii ni aina ya kukosa ajira ambako mtu anaamua kuacha kazi mwenyewe aliyokuwa anaifanya akatafute kazi nyingine. Friction employment is a type of unemployment whereby a specialized workers, a specialized accountant, maybe a specialized man who specialized in very professional, leave the work, then go to seek another job. Hii ni aina ya kukosa ajira ambako mtu alikuwa na kazi, anaamua kuiacha hiyo kazi rasmi akatafute kazi nyingine. Kwa hiyo kile kipindi ambacho anatafuta kazi, kwa kipindi hicho anakuwa anaonekana hana nini? Anakuwa anaonekana hana ajira, naye anakuwa miongoni mwa watu ambao hawana ajira. Lakini kwa kumalizia, kuna kitu kinaitwa cycle unemployment. Cycle unemployment in economic term, this is the type of unemployment whereby there is a variation between workers and economies. Hii cycle unemployment ni aina ya kukosa ajira ambayo ina mchanganuo wake unatokana na ajira pamoja na uchumi wa nchi. Mara kadhaa uchumi wa nchi unaangalia namba ya wafanyakazi ambao wataweza kuajiri. Watu wanakosa kazi kwa sababu nchi haina uwezo wa kuwalipa. Ndio maana tunasema is a cycle unemployment. Why? Because there is a variation of the economy of the given country GDP and the available resources. That's why people are not employed because of the economic of the given country. Kwa cycle unemployment pia ni aina ya watu kukosa ajira ambayo kunakuwa na mvutano kati ya uchumi wa nchi na wafanyakazi ambao wanatakiwa kuajiriwa. Nchi inakuwa haiwezi kuafford kuweza kuwalipa hawa watu. Lakini ya sita inaitwa structure unemployment. Structure unemployment hii ndio kubwa zaidi ambayo kwa sasa ndio inatesa watu wengi. Structure unemployment hii ni aina ya watu kukosa ajira ambayo inasababishwa na kukua kwa teknolojia duniani. Structure unemployment is the type of unemployment whereby it caused by the rise of technology on the world, the invention of artificial intelligence and the inventions of technology like introduction of machine, the modern computer and so forth. This leads to the unemployment of the world. Hii inaitwa structure employment. Kwenye somo litakalofuata tutakuja kuangalia sababu za watu kukosa ajira ni nini, lakini kwa leo tunaishia hapo. Endelea kufollow PJ TV Na kuwa karibu na hii TV kuendelea kupata masomo haya ili uendelee kupata kilicho bora zaidi. Hakikisha unaingia kwenye YouTube, nenda ka subscribe PJ TV ama share linki kwa ajili ya kupata masomo ambayo yatakuwa na ubora mkubwa. Kwa kumaliza, tatizo la ajira lipo dunia nzima, lakini si kwa maana ya kwamba kazi zipo. Unatakiwa kuamua utumie kile ulicho nacho kutafuta kitu ambacho usicho nacho. Hii ni moja ya idea ambayo kama utaitumia kuna siku utakuwa on the top. See you another time.